Palipojulikana kuwa salama pa kujificha kwa raia wa kigeni sasa si salama tena kutokana na utekaji nyara wa hapa na pale. Takwimu zifuatazo zinakutoa moyo, kwani idadi ya utekaji nyara dhidi ya waliotorokea Kenya inaendelea kuongezeka. Sasa nikupe idadi hii. Kwa hivyo majuzi kabisa ni mwanahabari mwanaharakati Maria Sarungi aliyetekwa nyara Jumapili katika eneo la Chaka hapa jijini Nairobi. Wa pili katika orodha hii ni Kizza Besigye, mwanasiasa kutoka Uganda. Besigye alitekwa nyara akiwa hapa Nairobi hadharani alipofika humu nchini kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa kitabu cha kiongozi wa Kenya Martha Karua. Mohamed Zaid Sami, Ahmed Zulfikar Khan raia wa India pamoja na dereva wao wa teksi Nicodemus Mwania walitekwa nyara na kuuliwa, miili yao ikipatikana ndani ya msitu wa Aberdares, na walikuwa wamefika nchini kwa mwaliko wa Rais William Ruto ili kuongoza kampeni zake za dijitali alipokuwa anatafuta urais mwaka 2022. Mwezi wa Oktoba mwaka jana, raia wana wa Uturuki walitekwa nyara katika sehemu tofauti jijini Nairobi kufuatia kushinikizwa na shirika la kibinadamu la Amnesty International. Serikali ya Kenya ilikiri kuwakamata na kuwasafirisha hadi Uturuki na kuwakabidhi kwa serikali yao. Mfanyabiashara mashuhuri kutoka Ethiopia Samson Michael alitekwa nyara mwaka 2021 hapa jijini Nairobi. Maurice Mabiok Awikjok, mkimbizi kutoka Sudan Kusini, alisafirishwa na serikali ya Kenya hadi taifa lake tarehe 4 mwezi wa Februari mwaka jana, mwaka 2023, ili kujibu mashtaka ya kusumbua maafisa wa serikali ya Sudan Kusini. Na Yusuf Ahmed Gasana, raia wa Rwanda ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu, alitekwa nyara jijini Nairobi alipokuwa amekimbilia usalama wake. Mwezi Mei mwaka 2023 hilo likafanyika. Mwaka 2021 raia wa Nigeria Nnamdi Kanu alitekwa nyara katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA, huku mwanahabari raia wa Pakistan Arshad Sharif akiuliwa kinyama nchini Kenya mwezi Julai mwaka 2022, ambapo serikali ya Kenya ilisema mwanahabari huyo aliuliwa kwa bahati mbaya. Arshad alikuwa amekimbilia Kenya na alikuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Pakistan.